Mtoto Rakim nilivyoiona post yake nilituma nikataka namba ya mzazi wake. Bahati nzuri watu wakanifuata DM, watu wengi wakanipa namba ya dada yetu anaitwa Latifa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana. Jana tuliongea na wenzetu ndani ya klabu, wakapendekeza kwamba tumwalike yeye na mama yake. Kwa hiyo atakuja kwenye mchezo dhidi ya Mungu akijalia, dhidi ya Vita, yeye na mzazi wake, na tutaingia hizo cost za kuwasafirisha kutoka Tanga na kuwapeleka mpirani na kuhakikisha malazi yao. Lakini yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Yule ni alama ya ukubwa wa klabu. Mtoto mdogo anayesoma nursery school analia vile, anasoma dua nzito vile, yani kwanza ni baraka. Sisi kwetu ni baraka kubwa. Na tutahakikisha yule akija anaonana na wachezaji wote, anapiga nao picha, anampenda sana Kagere, tuhakikisha Kagere anapiga naye picha, tuhakikisha Bwana Mohamed Dewji anapiga naye picha. Yani tuhakikisha, unajua hawa watu wengi hawajui. Mimi katika kitu ambacho kusema ukweli najivunia binafsi kama Haji ni kutafuta fans wapya. Mimi najua rafiki zangu wengi hawa wasanii wengine hata mpira walikuwa hawataki wala hawajui. Lakini unawaconvince bana, huku Simba, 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 Simba. Unawapa tiketi njoo mpirani. Anajikuta anapenda. Rafiki yangu mmoja yule Babu Tale. Babu Tale mnamjua. Babu Tale akamwambia mimi sijawahi kuja mpirani toka nizaliwe. Wala nilikuwa sina interest yote ya mpira. Siku hizi siku ya mechi ya asubuhi saa 1 akishapiga simu. Tiketi tutapata wapi? Kila mechi anataka jezi mpya. Hawa ndio tulikuwa target. Sikuwa nahangaika na, huwezi kuhangaika na mshabiki wa Yanga umlete Simba. Hangaika na hao wapya ambao hawana timu hao. Hawa wako over 20%. Hawakuwa hawana timu yote, wala wengine apendi mpira, wengine anapenda mpira lakini wa nje. Nikasema hawa lazima tuhangaike nao na tumewapata kweli. Diamond alikuwa hapendi mpira, hapendi kabisa mpira. Ambaye mimi share mpira na mimi vitu tofauti. Lakini umenivuta mpaka Simba iko inacheza nauza matokeo. Juzi tumefungwa nauza, ba vipi huko? Imekuwaje? You see, hawa wako wengi. Ukimvuta huyu msanii mkubwa ana kundi la mashabiki wake ambao nao walikuwa wapendi mpira wanakuja naye. Hawa ndio target. Na kesho kutwa nakuja na wasanii wote, nakuja nao kwenye basi kubwa. Wote wakubwa nakuja nao, wasanii wote wana muziki, wa bongo movie. Hawa watu hawajui mimi nafanya, wanaona kama bwege. Kumbe hawa mimi nawahitaji kwa sababu hawa wana fans wao, wana followers wao. Hawa nikiwapata naongeza ukubwa wa klabu na ukubwa wa mashabiki. Sasa unakaa tu unajifungia ndani, tin, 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 tin. Shekhe, usemaji huu hakuna. Asanteni kwa elini.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.